Good morning, karibu sana mtazamaji wa Ayo TV, ni kupitisha kwenye zile stori kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania siku hii ya leo. Leo ni Jumatatu ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Napewa nguvu kubwa na maziwa ya Asas pamoja nao NBC Bank. Naitwa Bakari Chijumba, karibu na tuanze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imepewa uzito katika gazeti hili asubuhi ya leo inaandika msumari wa mwisho milioni 50 kila kijiji, jinsi ndege ilivyosindikiza wanafunzi na kupata ajali na kisha kuwa wawili. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini baba apoteza fahamu ni baada ya mwanaye kupata ajali wakati akiendesha gari la mkuu wa mkoa wa Mara. Jana alikuwa anazungumza na RPC Mara, akasema hakika yule bwana dereva alipofika eneo la tukio ndipo ambapo alipata mshtuko. Mwanzo alipopewa taarifa ilikuwa sawa tu, lakini alipofika akaona ajali ilivyo akaanguka kwa pressure. Na habari nyingine kwenye gazeti hili la Mwananchi inasema viongozi wa dini waeleza sababu familia kuwa taasisi isiyo salama. Hii unaipata kwa undani kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Kuna kibonzo hapa kimeonyesha mtu, kibonzo katuni kimeonyesha mtu ambeba zigo kubwa hivi. Naandika Taifa Stars wameshinda kwa penalty, Man City wameshinda kwa penalty, Yanga nao wameshinda kwa sare ya penalty, na akasema ukichelewesha mkopo pia unatakiwa kuwa na penalty. Tuende kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi, upande ambao umesheheni habari za kimichezo, inaandika Taifa Stars yajiweka pazuri CHAN, Man City yabeba ngao ya jamii, mashine mpya Yanga kiwango. Gazeti hilo la Mwananchi ambao unaliona kwenye ukurasa wake huu wa mbele, lakini na huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Ni kwa gazeti pia la Mtanzania Fikra Kinifu Jumatatu leo wanaandika simanzi ya tawala mazishi aliyechomwa na mume wake, mchungaji aitaka familia kumwachia Mungu vilio vya tawala. Lakini mwalimu adaiwa kumpachika ujauzito mwanafunzi wake. Hii habari inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu. Hivi ndivyo wiki ya Mwananchi Yanga ilivyohitimishwa, ni habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini mzee wa miaka 95 aliyeombwa rushwa na polisi kumuona Magufuli. Hii inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Nikki Mbishi ya wapa neno Mr. 2 Sugu na Professor J, ipo kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania hoja naandika Stars mbele kwa mbele. Hivi ndivyo wiki ya Mwananchi Yanga ilivyohitimishwa. Gazeti hili la Mtanzania kama ambavyo unaliona kuna kurasa zake za mbele na nyuma. Niko pia na gazeti la Majira mtazamaji asubuhi ya leo. Majira wenyewe anaandika kafu yalia na katazwa mikutano ya kisiasa, inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini maandalizi maonesho ya SADC yakamilika. Familia ya aliyeuawa na kuchomwa moto yafanya ibada. Hii ni ukurasa wa 4, utaisoma kwa undani. Hapa juu kuna habari ambayo inasema vijana acheni kuangalia picha za ngono. Hii habari inapata kwenye ukurasa wa 17. Rita yaandaa utaratibu wa kutoa vyeti, lakini Lukuvi aombwa kusuluhisha mgogoro wa ardhi. Upande wa nyuma gazeti la Majira unaandika Stars ya songa mbele CHAN, Kaseja waliza wa Kenya sasa kuumana na Sudan. Yanga Kariobangi kuna mbabe wananchi day. Harmonize amshukuru Mungu alipofikia. Kuna upande wa mbele, lakini ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Lakini gazeti la Uhuru tuko nalo pia asubuhi ya leo. Uhuru kweli daima wanaandika Dr. Bashiru awapasha kweupe mawaziri hawa, asema utendaji wao unafuatiliwa, wamo pia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Kumekucha, JPM kufungua maonesho SADC. Hii ipo ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Taifa Stars wanaume wa shoka, Kaseja kiwango. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru anaandika Taifa Stars wanaume, lakini Yanga wafunika uwanja wa Taifa, ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na huu ndio ukurasa wa mbele kama unavyoona mtazamaji, na huu ndio ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru. Tuko pia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wenyewe anaandika CCM ya watosa wananchi Kisayansi. Ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti ya Tanzania Daima. Jaji Rugazia afariki dunia, lakini Membe atoa onyo kali, awaonya mahasimu wake waache ukasuku, asema atoe ujumbe kwa staili ya Carbon 14. Lakini Mdee Bulaya wawapa ujasiri wanawake. Hii inapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Yanga mmetisha mmefunika. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima yanaandika Taifa Stars yapindua meza kibabe Kenya, yaiondosha Harambee Stars, Chan Kaseja shujaa. Yanga mmetisha mmefunika. Pamdi Alia na Kiki. Ukurasa wa mbele na huu ndio ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima. Tuko pia na gazeti la Nipashe asubuhi hii inaandika walimu wamwomba JPM kumaliza mgogoro wao. Ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Taboa yafunguka kizuizi cha polisi masaa 24, kishindo SADC kuanza hii leo. Sababu za ndege kuua zaelezwa. Hii inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Upande wa nyuma wa gazeti la Nipashe inaandika Yanga haijawahi kutokea uwanja wa Taifa, Kaseja aivusha Stars Chan. Ni habari hizo kwenye gazeti hili la Nipashe. Huu ni upande wa mbele na huu ndio upande wa nyuma gazeti la Nipashe. Kumbuka mtazamaji wa AyoTV, magazeti haya asubuhi hii yanawezeshwa na NBC Bank, lakini pia tunapewa nguvu kubwa na maziwa ya Asas. Habari njema kuwahusu NBC Bank na wewe ambaye pengine bado hujachangamkia fursa ya kupata nafasi ya kuwa mteja wa NBC, hakika umechelewa. Wahi sasa kwenye eneo ama kwenye tawi la NBC Bank karibu yako uweze kufungua account. Lakini nikushauri ufungue malengo account kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Ila pia ukiwa na smartphone yako na nafasi nzuri ya kudownload ama kupakua application ya NBC ili uweze kufanya huduma zote kwa kutumia tu simu yako ya kiganjani. Tuendelee na habari kwenye magazeti asubuhi ya leo, na niko na gazeti hapa la Bingwa. Wenye andika wametisha, Zahera aridhishwa na kikosi, amtaja aliyemkosha, Sibomana, Lamine, Marcelo, Noma Taifa. Lakini mmechokoza tunafunika. Kaseja shujaa apangua penalty Stars ikizima Kenya kwao, Boxer anoga. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa wenye andika wamekaa, Man City waipiga Liverpool, wabeba ngao ya jamii. Gazeti la Bingwa hilo mtazamaji. Lakini gazeti la Mwanaspoti wenyewe linaandika wiki ya wananchi mafuriko, Kaseja beba Stars Tanzanite ya penya, mabao 37 Simba ya mtibua Ausen. Gazeti hili la Mwanaspoti. Na upande wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti wenyewe linaandika wababe Man City chapa Liverpool, Pep aponda. Gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Tuhitimishe habari TV magazeti leo kwa taarifa kutoka gazeti hili la Ijumaa. Wanaandika bosi Mofaya ya Kiba kutua Bongo, tatu ya Mondi kwa Mobeto gumzo, lakini siri ya Harmonize kwa JPM yaanikwa, ni baada ya kumtungia wimbo. Inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Ijumaa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Ijumaa wanaandika Tanasha tamani mwanaye afanane na baba yake, Shilole siwezi kufa na unafiki, na baada ya kifo cha Sachande bosi mpya Freemason Bongo ashangaza, Dude wanangu anapata tabu sana. Ni habari hizo kwenye gazeti la Ijumaa ukurasa wa mbele kama unavyoonekana, na huu ndio ukurasa wa nyuma. Mtazamaji, hitimisha hivyo. Gazeti la Ijumaa limetufungia dimba la gazeti asubuhi ya leo. Kumbuka alikuwa anapewa nguvu kubwa na NBC Bank pamoja nao maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas wana yogurt, ni moja kati ya maziwa safi kabisa. Unaweza kupata yogurt ya vanilla, ice cream na kadhalika. Na moja kati ya sababu zinazonifanya ni kushawishi kutumia maziwa ya Asas ni vile ambavyo ina uwezo kukaa muda mrefu pasipo kuharibika. Hata usipoweka kwenye friji unaweza kutumia kwa miezi na miezi. Nikushukuru sana kwa wakati wako na nikusii utembelee kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter, kote tunatumia Millard Ayo, lakini pia unaweza kutembelea akaunti yetu ya YouTube ni @MillardAyo na tembelea pia millardayo.com. Tukutane tena kesho kwa majaliwa.